Majina yangu mimi naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nimewaita kuja kutoa tamko kutoka Jumuiya ya Wazazi kufuatia mkutano kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wa vyama vya siasa vilivyopata usajili wa kudumu, mkutano uliofanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023. Namshukuru na kumpongeza na kumuunga mkono kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha uongozi madhubuti na imara ambao hatimaye unaendelea kuifanya nchi yetu kuwa ya amani na utulivu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kusimamia kikamilifu, kwanza, kuanzisha siasa za maridhiano katika nchi yetu, uamuzi unaopelekea kuunda kikosi kazi kilichofanya kazi kubwa ya kupokea maoni toka kwa wadau mbalimbali juu ya namna bora ya kuendesha siasa hapa nchini. Pili, kutoa ruhusa ya kuanza kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa hapa nchini, ambapo pia amesisitiza mikutano hiyo itumike kukosoa bila ya kugombana. Tatu, kuanza na kukwamua mchakato wa katiba. Nne, kuendelea kuangalia sheria mbalimbali kwa ajili ya kuziboresha kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na kwamba anaahidi ushirikishwaji wa wadau na makundi mbalimbali katika kuboresha sheria hizo. Umoja wa Wazazi wa CCM unatoa wito kwa Watanzania wote kumtia moyo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huo, kwani umoja na mshikamano ndio msingi ya maendeleo katika nchi yetu. Aidha, Umoja wa Wazazi una